The new look. You look different. What inspired the new look, Akothee?
I look different. No, I'm just the same person. I've just enhanced.
Yeah, but naona you've enhanced your beauty.
I've just enhanced the look. Like niwastue kidogo. Wamekuwa wakinisumbua, oh, Akothee wewe una class. Oh, kwa nini uko na pesa unasonga lines? Oh, sasa ningependa kuwaelezea kwamba hiyo class inakuja na bei.
So hiyo ambao umeweka, yani muonekano wako ni kama wa gharama kama shilingi ngapi hivi?
Kwa mfano kama hii weave ambayo niko nayo saa hii ni 74,000.
74,000 unaweka kwenye kichwa.
74,000. Niweka kwenye kichwa. Kisha makeup walicharge ngapi?
Aha.
Ni 20,000. So kwa hivyo show ya Jalango akapaka na 20.
20.
Kukuja hapa kwa show yako tena nifanye fanye hiyo touch up 10. Sasa usiku pia nitakuwa kwenye Citizen na Willis Raburu aoshe apake tena 20. So kwa mfano kichwa changu na uso wangu leo peke yake itakuwa ni 74 plus 50. Hiyo ni 100.
Yaani hiyo ni leo peke yake 120, 124
124 kwa siku.
kwa siku hiyo una spend kwa kuonekana tu.
Si ili niweze kuambia wale wasichana kwamba huo muonekano huwa haikuji tu hivyo hivyo, inakuja na gharama. Kwa hivyo kama wewe uko katika hali ya kusonga lines, usijidharau, usijichukie.
Aha.
Iwapo utakuja tengeza pesa siku moja, ikawa ushalipa school fee ya watoto, huna rent. Kama mimi hakuna mtu anadai rent.
Aha.
So naweza kuweka nywele ya 74, lakini kama nalipa rent ndugu yangu hapa unipati.
Na kusaidia, unasaidia watu, you're giving back to the society.
Yeah, nafanya mambo ambayo yanahitajika kufanyika, manake hiyo, yeah, I can afford it.
You can afford it.
I can still afford to help those people who need my help.
Aha. Twende kwenye mkono wako.
Eish.
Tuanze na hii hapa mkono wako. Hii ni dhahabu eh?
Hii hapa dhahabu.
Yenyewe kabisa hii.
Unataka kuona, ingiza kwa maji basi.
Ah, gharama yake.
Oh, utafanya wale watu wanishike bana.
Nitapanic. Hakuna. Tunazungumza kuhusiana na unajua you are inspiring so many people.
Thank you.
But there is nothing wrong with talking about what you have.
All right.
Sasa tuanzie kwenye mkono.
Huu mkono peke yake huu jinsi ilivyo kwa katika pete tu ni milioni 5 hii pete peke yake.
Pete na kila kitu. 5 million.
Yeah.
He?
Kwa sababu ya diamonds, unaona?
Nyumba hizo.
Nyumba. Kuna nyumba ya 5 million ama apartment.
Nyumba hizo ni, yeah, of course hiyo ni ardhi umenunua, nyumba umejenga.
Lakini mambo kama haya singeweza kuwashughulikia kama sikuwa na nyumba. Wakati nilikuwa sina chochote, nilikuwa nashughulikia mambo ya chakula, hata mavazi haikukuwa sana.
I say.
Nakumbuka nilikuwa na kiatu pea moja ambapo wasichana walikuwa wananicheka sana pale Mombasa, wasema Akothee huyu anakuja tu nini tembo kila siku na kiatu kimoja. Nilikuwa na kiatu kimoja cha brown. Tena, yeah, those days it was just one pair of shoe and I was so happy about it.
Those days.
Na nitasema kwamba vitu ambavyo sikuwa nazo kitambo, hata saa hizi they don't really make sense to me because I have like 3 wardrobes of shoes.
Yeah.
Na ukiangalia vizuri sana nimekuwa nikitembea na viatu kama pair mbili for the past 2 weeks. Nimechoka kubadilisha. Yani kwa yani mpaka, yeah, it's true.
You have too much mpaka pia inakuchosha kwenda kuchagua.
Kuna mambo ambayo nimeyafanya pale nyuma ambayo haya make sense.
Aha.
Kuna wakati nilikuwa nanunua mpaka handbag ya 500,000, 300,000, lakini naweza kuibeba mara mbili, mara tatu, mara ni mzito, maana yake ni pure leather.
Aha.
So nilikuja nikaketi chini nikasema mbona ninajitwika mizigo ambazo hazisaidii.
Kweli.
Kuna wakati nilikuwa nikipiga Kenya Airways napata hawana business class.
Kweli.
Nasema sisafiri. Naona kwa mfano kukaa kule kwenye economy, yani nafikiri kulikuwa na pesa fulani ilikuwa inanisumbua.
Aha.
But those days nasema ni kitu kama 2017, 2018 kuanzia hapo.
Those are the days. Okay. Aha.
Lakini sasa nilipoanza kuona what real life is kwa wale watu ambao hawana, niliona kwamba kuna mambo mengi ambayo haya make sense kabisa.
Hayana umuhimu, ni vanity.
Hayana umuhimu.
Sasa kitambo ulikuwa unaenda Tembo. Kuna watu wajui ulikuwa unaenda Tembo kufanya nini?
Kudance. Me am a dancer by profession, by birth. Mimi napenda raha. Tembo ilikuwa ni club ambayo watu walikuwa kwenda pale kujivinjari.
Mombasa hapo.
Mombasa raha, na mimi nilizaliwa mtu wa happy.
Ehe.
Kwa naenda pale kukatika, tena nilikuwa the baddest girl.
Unapanda kwenye jukwaa, unatumbuiza,
Tena hata wacha jukwaa, kulikuwa na hapo kando pia kulikuwa na ka strip club. Nilikuwa naingia huko na Baba Ojwang.
Ngoja, ulikuwa unaingia kwenda kushuhudia ama ulikuwa unahusika?
Naingia na Papa Oyo kwenda ku dance, kuenjoy pale. Kwani unajua strip club si ya kila mtu.
Kwenye siku
Ni ya watu wa class.
unaenda pale kuangalia wanawake wengine wakistrip.
No, nimeenda pale kumstrip ya Papa Oyo.
Eh?
Sasa ita polisi. What's the problem?
Na kulikuwa na wanaume wengine ambao wanaingia hapo.
Si ndio? Tena walikuwa nawacha kuangalia wale strippers, wananiangalia mimi.
So So you used to strip dance?
Not strip dance. I used to dance. I walk into the stripping club and I do what strippers are doing in the strip clubs. I have my husband with me. Kwani shida iko wapi?
Unamstripia yeye?
Yeah, sasa tukimaliza tunatoka tunaenda nyumbani.
That's Akothee for you, mtu wangu kwenye Mambo Mseto.